Nilikuwa namuota rafiki yangu aliofariki anajifungua, kuwa niko naye au saa nyingine ananijia.
Msubiri. Kuna rafiki yako
Ndio.
alikufa anajifungua.
Ndio.
Na namna gani amefariki?
Anaelekea mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Alikuwa anajifungua wapi?
Seketule.
Akafa.
Ndio.
Sasa wewe unamuota mko wote.
Ndio.
Na ukiwa umelala unamuona. Au mnakuwa mnakaa mnafanya nini?
Yaani namuota ananijia, tunaenda wote, tunatembea wote, nakuwa naye muda mwingi yani.
Na wewe sasa kwenye mimba yako inakuwa na shida gani sasa baada ya kuota hayo?
Nakuwa tunasikia tumbo linauma, mara zito, pia na damu haiongezeki, inashuka tu kila siku.
Na wewe una mimba yako ina umri gani?
Miezi 9 sasa hivi imeshafika.
Sasa yule jamaa, huyo dada, huyo alikuwa rafiki yako.
Ndio.
Rafiki yako kivipi labda?
Tukawa tunasoma wote, tukawa tunakaa naye nyumbani kwetu, yaani rafiki yangu wa karibu.
Sasa kwa nini unaogopa kukaa naye? Sasa labda aliko ni pazuri. Anaambia njoo tukae, kuna wewe ulikuwa unazaa huku. Wewe unakimbia. Sasa mlikuwa marafiki mno.
Ndio.
Alafu sasa unalia. Unaogopa kwenda? Hii wewe ni mnafiki. Analia binti yangu. Sasa wewe upendo uko wapi? Wewe akamwambia mpende Yesu, soma na damu. Soma na damu. Anaambia huyu bwana njoo huku. Tutalima mpunga wote huku labda twende Gambush vitu ataki. Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nampenda, tunaishi wote kwetu. Wanadamu ni muongo, Yesu tu ndio kuamini. Hataki kwenda.
Sasa yaani nilipobeba mimba ndo namuota mara kwa mara.
Anakwambia sasa binti, wewe kabila gani?
Msukuma.
Sasa hujui mpunga unataka kulimwa. Na yeye rafiki yako Msukuma.
Yeye alikuwa mmoja.
Mua. Niangalie. Haya rafiki amekukana. Hataki urafiki tena. Kwa hiyo urafiki umeharibika, anakuwa rafiki wa Yesu. Achana na mtoto wake, achana na tumbo lake, achana na viungo vyake. Amekukana. Yesu naenda chukua binti huyu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Yesu. Achia tumbo. Achia tumbo. Hakuna mauti na ifunga kwa jina la Yesu. Power. Bye bye. Out. Out. Kabla lockdown hajakufikia, malaika wa madhabahu watakuwa wanafanya kazi kwa ajili yako. Asante Bwana. Out. Out. Unanisikia? Unanisikia? Ni mauti. We mauti. Mauti tika. Unanisikia? Sasa yule mume wake anasikia na ngoma. Anasema nimike shingo vipi? Ila pale msalabani yote alimaliza, alimaliza yote. Wote hebu angalia. Machozi yalikuwa yakitoka kwamba umemnyang'anya rafiki yangu, lakini wewe mtume, koje uone, na mimi koje uone. Yesu wewe. Kama imesimama Kigoma. Muamshe. Na anajifungua safi sana. Ehe. Sikia huo uzito kama unausikia tena. Unamkana rafiki mpaka rafiki naye analia kule. Tembea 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 usikie mwili wako. Ehe, hapa unajisikiaje?
Nasikia mwepesi.
Mwepesi kweli?
Ndio.
Unaweza ukakimbia? Haya, kimbia tu. Basi, basi, basi. Yesu oye! Apite asipite? Apite asipite?
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Paulina Po, huyu wa pembeni yangu dada yangu anaitwa Pendo Po.
Karibu Paulina.
Niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nitaanza nyuma kidogo. Nililifahamu hili kanisa ilikuwa ni 2019. Nilimleta mwanangu wa kwanza, alikuwa anasumbuliwa na mchango. Nilihangaika sana kuhusu dawa, mpaka za kienyeji nilitumia, lakini hakuweza kupona.
Alikuwa anasumbuliwa na mchango wa aina, yaani ulikuwa unamsumbuaje?
Nilipokuja, yani tumbo lake lilikuwa linamuuma sana, alafu muda mwingine anatetemeka kichwa au mkono mmoja unatetemeka hivyo hivyo na mguu mmoja unatetemeka hivyo hivyo.
Ndio. Alikuwa na umri gani wakati unamfikisha hapa?
Basi alikuwa na mwaka mmoja na miezi miwili.
Ndio.
Basi nilipomleta hapa akaguswa na mtume wa Mungu akawa amepona.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Ehe.
Nikaendelea kusali hapa, nikawa muumini wa kanisa la Mtume Paulo. Sasa kwa hii mimba ya baada tu ya kuipata, ilipofikisha miezi miwili nikaanza kuona damu. Nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia mimba ipo, lakini hiyo damu huwa inatokea mara nyingi kwa wajawazito, sio kwamba ni kitu cha ajabu. Wakanipatia dawa pia wakanichoma na sindano, ikawa imekata. Ila wakaniambia nikimaliza zile dawa ikaendelea kutoka, nitakuwa mtu wa kutumia dawa dawa mpaka siku najifungua. Mimi nikamwambia nitaenda kutumia tu hizi, ikishindikana nitaenda kanisani. Akaniambia haya. Basi kweli nikatumia zile dawa, zimekaa kama mwezi mmoja zikakata. Baadaye tena zikaanza. Zilivyoanza kutoka nikaja kanisani, nikaonana na mtume, nikamwelezea, akanigusa, zikakata. Hazikurudi tena mpaka muda wa kujifungua umefika.
Mshangilie Mungu aliye hai. Ndio.
Kabla ya kujifungua, ilipofika mimba miezi 8, nikaanza kuota ndoto za ajabu. Kuna rafiki yangu mmoja alifariki, alikuwa anajifungua. Nikawa namuota mara kwa mara, anakuja, natembea naye, yani nakuwa naye muda mwingi. Sasa zile ndoto nilipokuwa naota nikawa nashtuka, lakini naendelea. Siku moja tena dada akaniambia, wewe mbona nimeota yani umezungukwa na watu wengi alafu umevimba mwili mzima, uko hivyo hivyo na mimba yako. Nikamwambia, mbona mimi kama nakuwa naotaota ndoto za ajabu napokezea. Akaniambia si uende kanisani ukamwone mtume. Yaani nilikuwa mzito kweli, sitaki hata kwenda kwa mtume. Nikaa naota mara nimelala chini, kuna mtu kanisimamia juu, amevaa nguo nyeupe pote. Sasa nashtuka. Ikafikia hatua nikawa nakosa amani. Nikawa najiuliza mambo gani tena naweza nikafa. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo. Siku moja nikasema ngoja tu niende kanisani. Nikaja kanisani, nikaonana na mtume, nikamuelezea. Baada ya ibada akanigusa. Kwanza nitarudi nyuma kidogo, pia na damu. Nilikuwa natumia dawa, yani damu haiongezeki, ilikuwa inachezea 8 9 8 9 mpaka nakaribia kujifungua, iko vile vile.
Ndio.
Hata zile dawa zikanichosha, nakunywa dawa za hospitali, nakunywa dawa za hizi mitishamba, lakini bado haiongezeki. Nikaja naye nikamwambia na hilo, aliponigusa tu hiyo siku nilipoenda kupima nikakuta imefika 12.
Mshangilie Mungu sana.
Basi na hiyo siku akawa amenigusa kuhusu huyo rafiki yangu ambaye nilikuwa namuotaota na ananijia mara kwa mara. Nikaa tumbo lilikuwa linakuwa zito, hiyo siku nikawa najisikia mwepesi mwepesi. Yaani muda mwingine nilikuwa hata nikilala niko mzito, hata kunyanyuka, yani viungo vyote vinauma.
Ndio.
Basi baada ya kunigusa mtume hivyo nikakaa nikakaa, siku za kujifungua zikafika. Uchungu ukaanza, unakuja unakata, unakuja unakata. Ilikuwa mida ya usiku, ulianza usiku. Nikavumilia hivyo mpaka asubuhi. Imefika asubuhi tukaenda hospitali. Nikamtumia kwanza message mtume. Nikamwambia baba, mimi Uchungu lakini unakuja unakata, unakuja unakata. Nikamtumia message nikaondoka. Nilipofika kule hospitali wakazuia, hawataki simu. Nikaingia mle tu wakanipima, njia ilikuwa imeshafika sentimita 7. Lakini uchungu ukapoa kabisa ukaisha. Basi wakaanza kuniambia endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi. Nikawa nafanya mazoezi mle, uchungu unakuja unakata, unakuja unakata. Baadaye wakawa wameniwekea drip. Wakaniwekea drip ile ilikuwa inaitwa nini sijui. Baadaye ya pili wakaniambia ngoja tukuwekee tu drip ya uchungu, wakawa wameniwekea huku drip nyingine na huku nyingine. Pia wakaniwekea na mpira wa mkojo, wakadai kwamba eti mtoto hataki kushuka sijui kwa sababu ya mkojo. Kwa hiyo tukiweka huu mpira itakuwa vyepesi mtoto kufanyaje kushuka chini. Wakaniwekea huo mpira na kuna limashine lingine hivi wakalipitisha hapa tumboni, hata sijui lilikuwa linalia tu kingola kingola hivi.
Ndio.
Wakawa wameliweka upande huu. Nikaa pale sasa, uchungu unakuja hivyo hivyo, unakuja hivyo, wameniwekea maji lakini unakuja tena unapoa, unakuja tena unapoa. Yule nesi akaja akasema, wewe mbona uchungu wako haukolei? Nikamwambia mimi sijui. Akawa amefungua ile drip, yakaanza sasa kudondoka mengi mengi. Nikaanza kusikia maumivu makali
Sana dada.
Basi akaanza kuniambia usitikisike, wewe kaa hivyo hivyo tu. Nikamwambia naumia mno. Akaniambia jikaze. Basi masaa yakaendelea kwenda, akaendelea kwenda, ile drip ikaribia kuisha.
Ndio.
Sijui huko ile nyingine ikawa imeisha, akaja kunibadilishia. Nikaendelea hivyo na uchungu, nikaendelea hivyo na uchungu, maumivu makali. Nikaanza kumuita Mungu, Mungu nisaidie, nipunguzie maumivu.
Ndio. Ukaendelea kumwita Mungu aliye hai.
Nikaendelea kumuita Mungu wa hii madhabahu. Basi nikamuita hivyo, mwisho wa siku nikaa nimebahatika nikajifungua. Nikaanza
Mpe Mungu sifa na utukufu.
sana. Nilipokuja kujifungua akampima, yule alikuwa amezidi point 1, alikuwa na 4.1. Mimi akanihudumia pale, baadaye akawa amemaliza akaniambia haya jiandae uende ukaoge, akaondoka. Kule leba nilikuwa nimebaki peke yangu. Nikashuka kitandani sasa nijifunge nguo niende nikaoge. Ile nashuka tu pale nikaanza kusikia kizunguzungu. Nikakaa kwenye ile ngazi. Baada ya kukaa pale, yaani nikawa nahisi kama vile naishiwa nguvu, sioni vizuri. Nikamuita nesi. Nesi asikii, nesi asikii. Kadri ninavyozidi kuita, sauti yangu inaenda inashuka. Baadaye kuna nesi mmoja akapita, nikaita tena nesi, yule akawa amesikia, akaja. Kitendo tu cha kufika pale, mimi tena nikaa sasa, yani alipofika tu nikawa kama nimepoteza fahamu. Nikaa tu nasikia kwa mbali, akaanza kuwaita manesi wenzake, njoo, njoo na kiti ile wheelchair. Akaja nacho. Wakafika wakanikusanya, ndio wananikalisha. Sasa sijui tayari nilikuwa nishafumba macho. Mimi nikawa nasikia ananiambia usifumbue, usifumbue. Nikaogopa. Sasa kwa nini ananiambia nisifumbue macho?
Ndio.
Basi nikaendelea kumsihi Mungu, namuomba, namuomba, namuomba. Wakanifikisha huko walikokuwa wananipeleka, sijafungua macho. Wakaniambia usifumbue kwanza. Wakanilaza kitandani. Wakaniambia pumzika hapo kwanza kama dakika ngapi hivi, ila usifumbue macho. Kaa hivyo hivyo. Sikufumbua kweli. Nimekaa pale kama dakika ngapi zikapita hivi, akaja, unaendeleaje? Nikamwambia hamna, mbona najisikia vibaya. Nikamweleza. Nikamwambia nenda kule leba kwenye begi langu kuna kadi ya kanisa kwenye kazipu kadogo niletee, na maji ya baraka nilikuwa nimeshatumia ibaki kidogo. Nikamwambia kaniletee na yenyewe. Akaniletea yule nesi kweli. Aliponiletea nikaanza kunywa huku naomba Mungu, na kunywa huku naomba. Ile kadi nikachukua na yenyewe nikaweka kifuani. Yule nesi mwingine akamuuliza, kwani anafanya nini huyu? Yule mwingine akamwambia mwache, anasali inavyoonekana. Nikaendelea kusali hivyo kusali.
Kwa hiyo ulipokuwa unakunywa hayo maji unamwomba Mungu, ulikuwa unasema nini? Yani tunataka tujifunze katika ushuhuda wako.
Nilikuwa namwambia Mungu, mimi sitaki kufa sasa Hivi sijalizika kukutumikia huku nalilia na wanangu, nataka niwalee malezi ya Kristo ya kupendeza wewe, sitaki kufa.
Ndio.
Basi nikawa nalia hivyo. Baadaye nikamuuliza ile nesi nijimwagie na kichwani, maana kichwa yani kilikuwa kama hakieleweki. Akakataa, akasema utahisi baridi sana, wewe kunywa tu hivyo uombe. Kweli nikanywa tu, yakawa yamebaki kidogo yakaisha. Nikabaki na ile kadi nikalala nayo kichwani. Sasa nikalala kabisa, nahisi nipitiwe usingizi. Nilivyokuwa naomba omba hivyo mpaka nikalala. Baadaye nimekuja kushtuka sasa, nikaa nimeshapata nguvu nguvu kidogo, akaniletea chakula nikala.
Kwa mtazamaji wetu unayetutazama kupitia Mtume wa Mungu aliye Hai kwenye ukurasa wetu wa YouTube na unayetutazama kupitia Rabi TV, hizi ni kadi maalum ambazo zinavuviwa, zinatolewa na Mtume wa Mungu aliye Hai Daktari Wilbard Mpapi pale Roho wa Bwana anapokuwa amemwelekeza. Dada huyu anasimulia tu maajabu na uweza wa nguvu ya Mungu kupitia kadi hiyo maalum iliyovuviwa nguvu za Mungu.
Tuendelee.
Basi nikapumzika pale, ilifika jioni mida kama ya saa tuseme saa moja, saa moja sijajua jioni. Tukahamishwa pale, tukaambiwa tutoke pale tuende kwenye vyumba vya kupumzika sasa. Maana pale tulikuwa kwenye maangalizi kwa watu ambao walikuwa hawako imara vizuri baada ya kujifungua.
Ndio.
Tukahamishwa pale tukapelekwa. Sasa tuko kwenye lifti. Nikaanza tena kujisikia na banana mle. Mbona kama sipumui vizuri, yani naona kama ile hewa ya mle hainitoshi. Alafu tunapoenda vile kufika juu, kabla hata hatujafika tunakoenda, lift ikakwama. Yule nesi akasema, nini tena hiki? Ngoja tu turudi. Tukarudi, nikamwambia mimi najisikia vibaya mno. Akanikalisha chini, akaniambia wewe kaa, tuko watatu, wazazi watatu na watoto wetu watatu na yeye nesi.
Ndio.
Akanikalisha chini, akaniambia kaa chini kwanza. Nikakaa chini, nasikia kizunguzungu kikali, mara naona giza. Akanikalisha chini. Tumefika kule, sasa amesema tutoke tena, akabonyeza tena turudi juu. Tukarudi tena, kufika tena ikakwama tena kwa mara nyingine. Akasema basi tutoke tu sasa hivi, tusirudie tena kubonyeza. Kwa hiyo tulipofika mle chini tukatoka. Baada tu ya kutoka tena nikaishiwa nguvu hata za ku move hata kidogo, kutembea kidogo tena. Wakaniletea tena kiti wakaniweka. Wakanikokota tena hivyo hivyo mpaka kitandani kule. Nilipofika kule nikapumzika kidogo, imeshafika saa usiku kwenye mida ya saa 3 hivi.
Ndio.
Nikaona tu nimpigie mtume. Nikachukua simu nikampigia baba. Kwanza nikamwomba Mungu, nikimpigia Mungu mtume mfanye awe karibu na simu anisikie, nimechoka kujiombea mwenyewe. Kweli nikampigia mtume akapokea.
Ndio.
Nikamwelezea pale, akawa ameniombea, akaniambia roho ya kunywa damu, akaniombea vitu vingi. Baada ya kuniombea nikaa nimejisikia vizuri, nikalala. Lakini kufika usiku amani inaisha, nikaa natamani hata niondoke muda ule ule usiku pale hospitali, sijisikia amani
Uondoke uende wapi sasa? Ulikuwa unatamani kwenda wapi?
nyumbani.
Kwenda nyumbani. Ehe.
Basi usiku huo nikaomba, nikawa naomba hivyo, mtu ameshanigusa, ameshaniombea hivi na hivi, na nachukua yale maneno na mimi naomba, sitaki. Baadaye ikafika asubuhi kweli tukaruhusiwa, nikawa tu vizuri, tukatoka. Nimefika nyumbani, nimekaa kama hiyo siku usiku tumbo linauma, tumbo likawa linauma sana.
Ndio.
Nikawauliza, wakaniambia wengine huwa wako hivyo, wakishajifungua tu tumbo huwa linauma mpaka mtoto akatike kidogo.
Aha.
Nikaa nakunywa dawa za maumivu ndo napata kuishi, kwa sababu yani maumivu yalikuwa makali hayavumiliki.
Ndio.
Basi nikaendelea kunywa hizo dawa, nikakaa kama siku 3.
Ndani ya hizo siku tatu ulikuwa unaendelea kunywa dawa na maumivu ya tumbo pia yapo au yalikuwa yanaisha?
Nilikuwa nikinywa hizo dawa za maumivu sisikii, lakini nikiacha tu nasikia. Akawa amenirudisha, akanipeleka hapo Sabato. Nikaenda nikapimwa, labda kama kuna uchafu ulibaki. Wakaniangalia wakasema hamna.
Tu yuko vizuri. Hilo tumbo labda sijui ndio hicho kizazi kinarudi, yeye tu avumilie. Pia akawa walipopima akasema mbona kama bandama yake kama imevimba. Basi wakawa wamesema waniandikie dawa za kumeza. Nikawa natumia dawa hivyo, ikakaa kama wiki kabisa, ile tumbo likaenda likaacha.
Ndio.
Pia nikawa nakunywa damu ya Yesu, naomba hivyo, naomba kama Mungu umenituna haya maumivu siyataki tena. Basi yale maumivu yakaja yakaisha, nikapona, nikawa tu vizuri kama siku zingine, siku za kawaida.
Tumshangilie Mungu sana. Na unapotazama kwenye skrini yako mtoto ambaye ni siku ya kutoa ushuhuda kwa ajili yake, safari ya mama yake mpaka kujifungua, ni huyo anayeonekana hapo akiwa amebebwa na dada wa dada huyo anayetoa ushuhuda, dada Pendo. Mtoto ndio huyo hapo.
Tumshangilie Mungu kwa neema hiyo na baraka hizi za kipekee, ili nasi akatutendee tukapate matunda ndani ya kanisa la Mungu.
Na kufanikiwa mpaka kufikia hapo, maumivu ya tumbo yakakata, ukarudi katika hali yako iliyo njema kabisa. Ni nini sasa unaenda kumwambia Mungu na wana wa Mungu siku ya leo?
Yaani cha kuwashauri labda ni kwa wale wageni, lakini wenyeji kweli, yani sidhani kama kuna kingine cha kuweza kumshauri wanavyoona matendo makuu ya Mungu anayotutendea, pia na mtume wa Mungu anavyojitoa kwa ajili yetu. Ile siku huenda kuna wengine walimtafuta kwa alikuwa ameshachoka, lakini na mimi nikamtafuta, lakini akawa amepokea. Kwa hiyo yani tuzidi tu kumwombea na yeye anajitoa kweli kutusimamia sisi wanakanisa.
Amina. Asante sana. Tunashukuru kwa kuwa sehemu ya ushuhuda wa siku ya leo, kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Mungu awabariki.
Amina.
Asante sana.